Ushindani mkubwa sana msimu huu. Tumecheza michezo mitano, kati ya michezo mitano tumepoteza michezo miwili, tumetoka sare michezo miwili, tumeshinda mchezo mmoja, tuna alama pointi 5. Unajua mwanzo wa ligi vijana hawajafunguka sababu wametoka kwenye mazoezi makali ya msimu mpya, maandalizi ya ligi. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda nadhani miili yao inafunguka na tutafanya vizuri. Ukiangalia mchezo ambao tumeucheza leo, tumecheza kwa kiwango bora sana, vizuri sana. Tena tumechezesha vijana ambao wengi wao wanatoka chini ya miaka 20. Tunatengeneza uzoefu ili baadaye wawe wachezaji wazuri wa nchi hii. Sasa bila kuamini vijana hatutafika mbali. Sasa taifa hili sasa hivi ukiangalia vilabu kadha nchini vinajali wachezaji wa nje kuwaleta nchini, lakini Mtibwa tuna lengo la kusema kwamba ili taifa nalo lijivunie vijana ambao wanatakiwa kupata uzoefu, si tunawatengeneza na baadaye wanakuwa wachezaji wazuri wa nchi. Kwa hiyo usishangae kufungwa kwetu leo kunawafanya vijana wetu wengi ambao tumewaamini kupata uzoefu na baadaye watakuwa wachezaji wazuri wa klabu ya soka ya Mtibwa.
Wakati mnauelekea mchezo ni kama uliwapa nguvu vijana wako kusema Yanga wanafungika, lakini hicho walichokifanya ni kama wamekufunga mdomo ama wameonyesha ukubwa wako.
Hakika niseme Yanga wametumia uzoefu mkubwa. Ukiangalia goli la Mohamed Shabalala mita kama 40 la umbali, hata mlinda mlango hakutegemea. Alijua Yanga wanacheza pasi fupi fupi, lakini baadaye Mohamed Hussein alipiga shuti ambalo lilimshindikiza mlinda mlango wetu. Hata ukiangalia goli la pili, uzembe wa walinzi.
Vibe vipi?
Wewe unataka nikae na wakati sasa hivi mimi nipo kileleni, alokuwa kileleni waga nakaa chini kaka. Mpaka naongoza mwenye ligi mpaka sasa hivi mwenye ligi yangu nishaichukua.
Ah, kilele.
Hawawezekani kigenge cha wahuni tu kiongoze ligi kuu kweli. Bingwa wa nchi nikae nafasi ya pili ya tatu haiwezekani shehe. Na ndio maana niliwaambia Mtibwa siku nakuja kumkaribisha leo kwenye ligi kuu. Maana alishawahi kushuka huyu. Kwa hiyo nilimwambia nakuja kumkaribisha. Kwa hiyo nimemkaribisha kwa mwendo wa bodaboda. Sikutaka kumpa gari maana atakula la. Kwa hiyo nimempa bodaboda ile anapigwa upepo vizuri. Kama unavyoona ni mwendo wa kula miwa tu.
Ah.
Bwana mwendo wa kula miwa tu kaka.
Eh? Ah.
Miwa kaka, miwa kaka.
Lakini unakula kifundo hapo. Hicho kifundo hicho.
Na siku zote kifundo ndo kitamu kuliko muo wenyewe au kifundo kitamu kuliko pingili yenyewe. Kwa hapa mwendo wa kula miwa tu kaka. Kaka, unasemaje?
Ehe.
Mwendo wa kula miwa kaka.
Hebu uzungumzia kuhusu Ecua ambaye ameingia kutokea benchi.
Kwanza itwe kuwa mwite mdudu washawasha.
Eh?
Unamjua yule washawasha chamvi chamvi. Hebu angalia ule mgari wa Uinome kule. Mgori umetoka kule mita 200 kule kaka.
Mita ngapi?
Mita 200.
Eh.
Yaani ule mgoli mita 200. Yaani sisinge kwa zinyavu. Ule mpira tungeenda kuokotea Bunju huko.
Bunju.
Bunju, wewe mpira wewe unaonaje? Kwanza magoli ya leo. Goli la kwanza la Mohamed Salah, umeliona kule?
Mohamed?
Mohamed Salah, wewe umeliona goli kule la Mohamed Salah?
Sio Zimbwe yule.
Wewe anaitwa Mohamed Salah, Zimbwe unakuwa unamkosea, anaitwa Mohamed Salah. Sasa yale magoli yote ukiyachanganya lile la Zimbwe pamoja na la Mohamed Salah pamoja na ile la Ecua aka Washawasha. Magoli unajua yanaitwaje yote mawili?
Ehe.
Yanaitwa acrobatic.
Ah.
Magoli yote yanaitwa acrobatic.
Jina jipya hilo.
Hilo jina jipya hilo magoli yote yanaitwa acrobatic. Sasa hiyo acrobatic utajiuliza maana yake ni nini? Lazima usome Cuba ndio utajua maana acrobatic maana yake ni nini kaka.
Kocha wa sayansi.
Kocha huyu unavyomuona wewe kafundisha mpaka Manchester kocha huyu.
Timu gani?
Kafundisha Manchester, kafundisha Arsenal kocha huyu. Kwa sababu vyeo alivyokuwa navyo huyu jamaa kasoma Cuba. Wewe una taarifa kama kocha huyu kasoma Cuba? Kule unakosomea wanajeshi mambo ya vita, mambo ya makomando.
Waambie, waambie, waambie.
Kocha ndo akasomea kule. Na ndio maana Mtibwa Skola alivyokuja akamwambia safari msimu uliopita ulikuwa na miwa miteke miteke kule nyumbani Iringa unasemaga vitindi. Je, sasa hivi imekomaa? Lakini kila nikila umua naona bado ni matindi.
Hebu kula tuone.
Wana bado matindi mwenyewe. Sema kidogo na sukari sukari kidogo wala.
Umeanza kukomaa komaa.
Kwa sababu hao Morogoro na Iringa pua na mdomo. Kwa mimi nilichofanya nikatoka pale Iringa nikachukua miwa pale Morogoro, nimekuja nao hapa KMC kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square. Unajua ule uwanja unaitwa Jangwani 5 Square. Una taarifa hiyo kwanza?
Maxi Nzengeli.
Max Nzengeli, mwite afisa kuchomekea. Watu wanachomekeaga maofisini, lakini unamwona anachomekea kwenye mpira. Bonge la kiungo.
Eh?
Bonge la kiungo. Yaani kiungo huyu pilipili umomo, pilipili washa umomo, mboga mboga, nyanya nyanya. Hiyo hatari. Alafu kuna mpuuzi mmoja anataka kufanana na sisi. Na ndio maana tumetoa kwenye ligi kuu.
Anaitwa nani?
Max Pure after Max wa kuchomekea Nzengeli. Hatari hiyo baba.
Alafu kuna mpuuza anataka kufananisha na kikosi tuko nacho. Na ndio watu tulimwambia hicho kifurushi mnachoongoza kwenye ligi kuu. Sasa mkikutana na watoto wa Mode, waulizeni wakati anaongoza msimamo wa ligi kuu, maana alikuwa pale juu. Walikumbuka kupiga picha za selfie kwanza, maana msimamo wa ligi usikii hauoni tena kaka. Msimamo amekamata kidume. Sasa kama alisahau kupiga picha za kwenda kuweka vyumbani, hiyo ndio bye bye. Msimamo wa ligi watausikia kwenye bomba. Sisi ndio Yanga. Sisi hatuna mbambamba, hatuna baya. Tushakamata msimamo wa ligi mpaka unaenda kutangaza ubingwa sasa.
Prince Dube.
Mwamba kwanza aliyemloga Dube, naomba mwachie afanye haraka viwezekanavyo. Aliyemloga Dube kwanza, bonge la mchezaji, bonge la striker. Unaona anavyo perform, unaona kabisa anapiga pira uinome, pira uiangasule.
Hebu
Pira biliani.
Bonge la kocha.
waambie
Pira biliani.
Umesikia?
Dube, Dube, Dube.
Nisikilize, tuachane habari za ngoja nisikize makini.
Dube, sikiliza Dube. Subiri kwanza. Kama hebu malizia kwanza Dube, malizia
Kwanza Dube, kwanza
Nisikize ngoja.
Dube kwanza.
aliyemloga Dube, tunaomba mwachie afanye haraka sana, na tuna na watoto wa Mudi, kwani nani? Aliyemloga Dube, watoto wa Mudi wakishirikiana na wale wafunga madishi Azamu. Kwa hiyo angalia anavyo perform kwenye mechi ya kimataifa. Angalia anavyo perform leo, anazidi kujituma.
Mzee
Kwa hiyo anakwambia kujituma, kujituma, ipo siku atakuja kushinda. Ibilisi wote wana
Sisi.
Hebu waambie kwanza watazamaji unaitwa nani?
Bana sisi bana hilo tunalifahamu kwamba sisi hilo hili sisi tunalifahamu kwamba Dube ni kweli amerogwa.
Jitambulishe kwanza, waambie wamekuona muda mrefu sana.
Na kama amerogwa basi ipo siku naye Mwenyezi Mungu atakufungulia milango yake. Ila kwa siku ya leo kwanza, cha kwanza nimefurahi.
Kwa nini umefurahi?
Cha kwanza nimefurahi kwanza mchezaji wangu ambaye kipekee ambaye ninampenda kupita moyo wangu mimi, Shabala Zimbwe, ambaye Zimbwe leo ameonyesha uwezo mkubwa, ambaye kweli yule ni mchezaji wa timu ya taifa ambaye yaani nampenda tangia kwa Simba.
Nani? Nani? Zimbwe. Kwa maana ulikuwa unampenda tangu zamani.
Nilikuwa nashindwa kuzungumza kwa sababu niko upande wa Yanga. Na maana sisi mashabiki kama sisi wakubwa tukizungumza tutaonekana kama hatuna upotofu wa akili. Kwa hiyo tumenyamaza kimya. Ila leo tumeizungumza kwamba nimetoka kimoyoni mwangu. Hakuna mchezaji ambaye nilikuwa nampenda namba 3 ambaye ipo Tanzania hii na inaendelea kudumu kama Zimbwe JR. Leo nimemshukuru sana Zimbwe, ameonyesha uwezo mkubwa sana kwa kocha wetu Pedro na msaidizi wake vile vile, na ameonyesha kiwango kizuri, amefunga goli ambalo halijawahi kutokea katika fullback line namba 3 kama yule Zimbwe JR. Kwa hiyo pongezi kwake, pongezi ni kubwa sana kwa Zimbwe JR. Vile vile ngoja vile vile namshukuru kocha kwa kufanya vizuri.
Njoo tuambie unasema goli gani?
Kwa mimi nisemee kwamba hii nimekwambiaje, goli hili ambalo funga Zimbwe JR cha kwanza hilo nasema ni sawa na zawadi, yani hiyo ni zawadi yangu mimi kwamba amenipa.
Unazungumza lile goli alilofunga goli gani lile? Zimbwe Junior.
Kwa nini amenipa? Kwamba nilikuwa nampenda tangia yuko Simba Sports Club aka Makolo.
Oa, nakuja kaka, nakuja hapa
Kwa leo amerudi upande wa nyumbani, kuja nyumbani kwetu sisi Yanga, ndio hilo goli ambalo alifunga leo ndio ambaye limenizidisha mimi kwamba kujua kwamba Zimbwe JR ni mchezaji ambaye ninompenda muda mrefu, ambaye anacheza mpira mzuri, ambaye mpira fullback aina yote, fullback aina yote namba 3 duniani ndio mchezaji anatakiwa kama vile.
Uko sehemu nafanya interview na waandishi hapa ndani. Niko ndani nafanya interview na waandishi hapo.
Una maamuzi haraka. Kumbuka kuna goli ile alifunga, na kumbuka kuna goli moja ambaye tulifunga tulikuwa na mechi ya Azam. Mechi hiyo ambaye alifunga fullback line namba yetu tulimtoa kule kule Azam. Anaitwa akaenda Simba akajigaga pesa tu imemponza. Unanigatilo Michael Mbaga. Ndio ile goli ambalo alifunga Zimbwe JR kama na kumbukumbu, ambaye goli alifunga Zimbwe JR, alifunga unani huyu Gadile Michael Mbaga pamoja na Obrey Chirwa ambaye Azam tunafunga goli hizi 2-1. Ndio goli ambayo alikuja kumalizia nani. Kwa hiyo mimi niseme leo goli la leo ni goli zuri ambalo limetufurahisha, na niwaambie ndio goli bora ambalo la leo, na ndio maana leo umemuona kawa mchezaji bora. Yaani ni haki yake kumpa. Hilo nimemaliza. Lingine nawaambia ili pira ambayo tulikuwa tunahitaji sisi muda mrefu, kwa sababu la Minuno alikuwa ana mambo yake mwenyewe.
Minuno?
Minuno alikuwa sio kocha, ila sisi tulishinda kuzungumza kwa sababu nimesemaje?
Vieti.
Tulishinda kuzungumza kwa sababu tulikuwa tunaogopa viongozi wote wa Yanga watakuja kutupa matabaka mengi, watasema wako umefanya nini, kwani umezungumza bila hivyo kumtoa stress kocha. Leo ninazungumza kwamba muda mrefu maneno yangu yote natoa. Nawashukuru viongozi kwa kutotoa kocha Minuno. Leo tumeliona pira mikachumbari, pira biliani, pira misotojo, pira Ureno, pira la Cristiano Ronaldo, pira hii ndio pira tamu, hili ndio pira ambayo tunalihitaji sisi, na hii bado hii twela.
Hili ndio pira la Yanga hili.
Huyo Tanzania Prison Dodoma ajiandae. Kuna mawimbi ya magoli atamkuta kule nyumbani kwake. Nawaambia kule Dodoma itakayemkuta wimbi la magoli ndio kwa tunaenda kuhitimisha tena.
Haya. Sawa, waambie watazamaji unaitwa nani?
Na niwaambie hiyo mwezi wa 12 ule jamaa asilete timu.
Asilete timu tena.
Asije.
Nani huyo?
Atajulikana mwenyewe.
Anajijua.
Si ndio anajifanya kuongea ongelea nje kwamba sisi tumeingia bure, pesa zetu wenyewe zinamhusu na nini? Yule asilete timu.
Bure.
Nawaambia. Pongezi kwa mashabiki, nashukuru na mashabiki tuliojazana uwanjani.
Na kuisupport timu yetu. Vile vile nawashukuru ambao waliopo pembezoni kuiangalia timu yetu, klabu yetu ambao wamepoteza muda wao. Ile ndio pongeza kwa wao. Mwenyezi Mungu awabariki, warudi majumbani kwao.
Hujawaambia jina lako.
Amakianga toto mudogo yake bila pioje, toto mudogo yake bila pioje, ile michezo anayocheza Mtibwa Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi.
Hiyo michezo tushaicheza.
Tobias Kifaru nenda kwambia tena Rais Karia kwamba hakuonyesha katika masuala ya mpira wa mpira wa Tanzania kwamba wewe unapokuwa wanapoitwa wale wasemaji na wewe na uitwe wewe msemaji pia namba moja.
Ehe.
Kwa nini la kutenga? Nimesikia sana leo posti yako jana, nimesikia kona kwamba Rais Karia mwite naye huyo ndugu yetu Tobias Kifaru naye ashirikishwe kama alivyoshirikishwa huku jamani.
Watu wa midani kwanza.
Sogea.
Twende Maki Yanga.
Sasa tuambie. Ulizungumza.